Ninatoa pongezi kubwa sana kwa Wizara ya Kilimo na serikali yetu naongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kipaumbele kwenye eneo hili la kilimo. Lakini kwa namna ya pekee niwapongeze sana OCP kwa kuja kutokana na wito wa Wizara ya Kilimo na serikali kwa kuja kushiriki kwenye program ya kutathmini afya ya udongo. Mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa kilimo na mkoa huu unataka tija ya kilimo. Tunayo ardhi kubwa zaidi ya hekta milioni 40 ambazo zinafaa kwa kilimo, kikiwemo kilimo cha kawaida na umwagiliaji. Hii ni fursa kubwa ya uwekezaji. Tumezindua mpango toka mwaka jana wa kilimo cha pamoja, block farming. Lakini pia tunakaribisha wakulima wanaotaka kulima kwa mkataba. Wapo tayari wakulima, lakini tunataka nyongeza nyingi kubwa zaidi ya wakulima wanaotaka kulima kwa mkataba, lakini na kulima kwa pamoja, ili tuweze kupata tija kwa ekari, lakini pia na kuwekeza kwenye uchakataji wa mazao tunayoyalima. Kwa hiyo kwa hii programu ya OCP ya upimaji wa afya ya udongo, tunaamini itachangia kwa kiwango kikubwa sana mahitaji yetu ya kutumia uwezo wa kisayansi na teknolojia katika kuzalisha mazao ya chakula na ambayo pia na biashara humo humo, kuanzia mahindi, soya, lakini na mazao mengine kama korosho. Nawashukuru sana OCP, lakini naipongeza Wizara ya Kilimo na sisi Ruvuma tuko tayari kuendelea na kazi.
Tunatambua kabisa kwamba zaidi ya 70% ya Watanzania katika nchi yetu, lakini inawezekana kwa zaidi ya 90% kwa hawa wa mkoa wa Ruvuma wanategemea kilimo kuendesha maisha yao. Na inafahamika pia kwamba watu wa mkoa wa Ruvuma wanalima sana, lakini leo tumejifunza, na ni jambo ambalo tumekuwa tukilisubiri kwa muda mrefu, kwamba tunalima lakini hatuoni tija ya kutosha kwenye kilimo, na hata wakulima wetu wametumia nguvu kubwa na muda mrefu kujishughulisha na shughuli za kilimo, lakini wameshindwa kujikomboa. Asilimia kubwa ya wananchi wanaofanya shughuli za kilimo ni maskini sana. Leo tunakwenda kupata majibu kwa sababu tuna kwenda kufanya vipimo ili kutambua aina ya udongo, virutubisho vinavyohitajika, mbolea gani zinahitajika kwa kila eneo.
Mimi leo naishukuru, kwanza namshukuru sana bwana shamba wangu wa kule halmashauri kwa kunichagua kuwa mimi niwe mwakilishi wa kule Peramiho. Vile vile nashukuru sana kwa kupata elimu hii ya leo, kwa sababu mimi ni mkulima kweli wa mahindi, lakini sifiki kiwango kile ambacho ninachotarajia. Lakini kutokana na mwangaza wa leo naelekea kwamba huko mbele nitaweza kuwa na mafanikio makubwa, si peke yangu, mpaka kwa elimu kwa watu wengine, hata kijiji cha jirani nitakuwa natoa elimu hii, na nitamshauri kumsaidia bwana shamba wangu wa halmashauri ili aweze kijiji gani aweze hata katika wale jiji 100 na kinyewe kiwepo mojawapo.
Kupitia huu mpango wa OCP Africa kwa ajili ya zoezi la upimaji wa udongo utawasaidia vizuri na kuwanufaisha wakulima wetu. Watazalisha kwa tija, watavuna kwa tija, tofauti na mazoea tuliokuwa nayo siku za nyuma. Tunatoka kwenye kile kilimo cha siku za nyuma tunaenda kwenye kilimo cha kumkomboa mkulima. Kwa hiyo naamini hata sisi mawakala wa pembejeo OCP Africa mbolea zao zinafanya vizuri sana, maeneo mengi nimeyaona. Binafsi nimeshaanza kufanya nao kazi toka siku za nyuma. Naamini sasa nitafanya nao kazi kwa tija zaidi ili niweze kuwasaidia wakulima wa mkoa wetu wa Ruvuma. Kwa kuendeleza zoezi hilo la kilimo, naomba OCP waongeze uzalishaji wa mbolea, maana zinatambulika rasmi. Tumeanza mwaka jana kwenye maonyesho, zilionyeshwa, baadhi ya watu walizitumia, na sasa hivi waendelee kuziongeza tija ili ziwe nyingi zaidi, wakulima wanufaike.